Mtazamaji, sasa tuelekee hadi kaunti ya Narok ambapo wakazi wa kaunti ndogo ya Narok ya Kati wamenufaika na chakula cha msaada kutoka kwa serikali ya kitaifa. Chakula hicho kilichojumuisha magunia 300 ya maharagwe na magunia 260 ya mchele kilisambazwa na mbunge wa Narok Kaskazini Agnes Pareyio na kaimu naibu kamishna wa Narok ya Kati Ali Shakur ili kunufaisha familia zilizokumbwa na njaa. Pareyio aliwasihi wafanyabiashara kutopandisha bei za bidhaa za vyakula ili wasifanye maisha kuwa magumu kwa wakazi. Na kwa upande wake, naibu kamishna Shakur alisema shule pia zitalengwa katika usambazaji huo, kwani watoto wengi wanakwenda shuleni wakiwa na njaa, na kisha kuwaonya watakaotumia chakula hicho kwa manufaa binafsi na kugeuza lengo lililokusudiwa watakabiliwa kisheria.
Tumeshukuru juu ya kukuja siku ya leo, sababu tumeambiwa hapa iko na msaada. Tukasema ule amejitolea, Mungu ambariki, sababu tuko na njaa na kuhasu tuna hasu.
Kuna watu wengi sana hapa wanaumia njaa, ni wale tu watu hawajisemi. Tunashukuru sana mama, juu kweli wa mambo huo ni mama ya watu.
Chakula haitoshi, na vile mnajua Narok saizi ni zile counties ambazo za asal ambayo inakumbana na mambo ya hali ya njaa si mbaya vile, but ukiangalia kiangazi vile inaendelea hali inaanza kuwa mbaya. So tunashukuru Mheshimiwa Rais kutuletea chakula na najua zingine zitakuja. So far tumepata hizo, tunaangalia wale vulnerable groups ambazo wanaishi zile urban areas ambao hawajite.
Hatuoni mvua ikinyesha na hakuna chakula tunaona kwa mashamba. Kwa hivyo nafikiri kwa kila cereal serikali ihakikisha ya kwamba kuna chakula, kwa sababu kuna watu watakuja kuumia sana, kwa sababu kama hii chakula tutagawa kidogo kwa wananchi, kidogo kwa mashule, ndio naye watoto wale wanaenda shule wasiumie.